Wakulima wa kahawa wakishirikiana na wananchi wanaoishi Kaisho wilayani Kyerwa mkoani Kagera wamekipongeza chama kikuu cha ushirika KDCU Limited kwa kuwapatia huduma ya kibenki Fahari Huduma na kuwasaidia kuwaondolea adha hiyo iliyodumu kwa muda mrefu. Hayo yamesemwa na baadhi ya wakulima hao na KDCU Online TV na kueleza kuwa kabla ya KDCU Limited kuanzisha huduma hiyo ya kibenki walikuwa wanapata tabu sana ili kufuata huduma hiyo mbali, na kuongeza kuwa iliwapelekea kuwa na hofu kubwa kwa usalama wa pesa zao na kuwashauri wakulima wenzao kuendelea kutumia huduma hiyo ya KDCU Fahari Huduma.
Mimi naitwa Filipo Bartolomeo Mushaka, mkulima wa kijiji cha Rutunguru, kata Rutunguru. Shughuli zangu ni mkulima anayelima mazao, migomba, mibuni, maharage na mahindi, mazao ya muda. Mimi kwanza nashukuru KDCU. Kwanza sisi wakulima wa kahawa tunauza kahawa tunapata pesa, lakini kipindi kile pesa ilikuwa inatusumbua sana. Unauza kahawa unachelewa kupata pesa, na pesa yenyewe ikija kule na kule ni mabano na nini, unasumbuka sana. Lakini sasa hivi napongeza baada ya kupata hii KDCU Fahari Kilimo hapa benki hapa Isingiro nasaidia, unaweza kule kahawa hapa unakuja unapata pesa yako. Na pesa unayoipata wewe unapanga nichukue kiasi gani, zibaki kiasi gani. Kipindi kile ulikuwa unachukua hela yote 30,000, 200,000, hata milioni unapeleka nyumbani, unaitunza nyumbani. Sasa hivi unajipangia, nichukue 50,000, nichukue 100,000, 300,000, wewe kadri unavyotaka kwa mahitaji yako.
Naitwa Matayo Evarista, mkazi wa Kaisho cha Ruhuza, kitongoji cha Ruhuza. Ni mkulima wa nini tukawa kahawa tu. Hii kwa binafsi yangu inasaidia. Kwa mfano nikiuza tukahawa natunza kama walivyonipa maelekezo, natunza hapa, nikiwa na shida natoa kidogo kidogo, pasipokuwa kwenye nyumba, kwa sababu kwenye nyumba mtu anaweza kaingia kaiba. Mimi ambacho naweza nikashauri, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, nimeona huduma ni nzuri na wamenieleza kwamba unapokuja kutoa ndipo unatoka kaanika kidogo kidogo, sio pesa na yenyewe nyingi, lakini pesa yako inakuwa salama, na wao waweze kufika mahali hapa wakaweza kufanya kitu cha namna hii, kuwekesha mahali hapa na kutoa mahali hapa.
Majina yangu kwanza naitwa Humphrey Rutegeria, ni mkazi wa Nyabishengi. Ni mkulima wa zao la kahawa, lakini vile vile nafasi nyingine mimi ni mwalimu. Ni nzuri na utaratibu wa kupitia akaunti ni mzuri, ila uboreshwe kwa maana ya kwamba mkulima atakapokuwa anapima kahawa yake malipo yasichelewe sana, almost siku mbili tatu hivi malipo yatoke. Mpango wa kupitisha pesa akaunti ni mzuri sana. Mimi nashauri hata wale ambao wamefikiri kwamba ni usumbufu watumie mfumo huu, ni mzuri sana.
Mi naitwa Gideon Daudi Kirenzi, najishughulisha na zao la kahawa wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Kwa kweli, msema kweli, huduma ni nzuri. Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunaenda kwenye mstari pale ghalani, naenda kwenye ghala, karani anawaletea, lakini unakuta ilikuwa msongamano kidogo, lakini hapa unakimbia kidogo, unapewa hela yako, unakwenda kwenye shughuli zako. Yenyewe ni nzuri kwa sababu unapokuwa na ile tembo kadi unakuweka kwenye simu muda wowote unapojisikia kufanya shughuli yoyote, unaenda unatoa hela yako, unaenda kwenye shughuli zako.
Kwa upande wake Bwana Ansbert Faxon Lucia kutoka idara ya masoko KDCU Limited, ambaye kwa sasa ni msimamizi wa mradi huo, yeye amesema kuwa lengo la kuanzishwa kwa KDCU Fahari Huduma ni kuwahudumia wakulima kutokana na mfumo mpya wa malipo kwa mkulima kutumia account na kuwaondolea kero ya kusafiri ili kwenda Nkwenda ama Kayanga kupata huduma za kibenki.
Kwa majina naitwa Asbert Faxon Josia. Ya wadhifa wangu ni natokea ofisi ya masoko KDCU, lakini pia hapa nipo kama msimamizi wa mradi mpya. Mimi ndio nafanya management ya mradi mpya wa Fahari Huduma KDCU. Lengo la mradi huu Ni kutoa huduma kwa wateja wetu hasa hasa wa zao la kahawa, wakulima wanaozalisha zao la kahawa. Baada ya kuona management ya KDCU kwamba wakulima wanapata tabu sana kutoa pesa yao kwa sababu ya mfumo mpya wa kutumia akaunti za benki. Sasa tumeonelea kama KDCU na management ya KDCU kwamba ni vyema kuwasogezea huduma karibu wakulima wa zao la kahawa badala ya kuwa wanatoka huko walipo vijijini kufuata huduma Nkwenda ama Kayanga. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana kufata pesa yao, labda mzee amezeeka au bibi amezeeka sana, kufata pesa yake Umrushaka, kwanza ni gharama, lakini pia ni gharama ya muda. Kwa hiyo tumeamua kuwaboreshea huduma wakulima na kuwafata pale walipo. KDCU tulipo na mkulima yupo.
Akizungumzia changamoto, Bwana Ansbert amesema kuwa changamoto iliyopo kwa sasa ni kwa baadhi ya wakulima na wananchi hao kutokujua kujaza fomu za kutoa ama kuweka fedha benki, lakini wamejipanga kuendelea kutoa elimu hiyo. KDCU Online TV, Kyerwa.
Nishukuru kwamba changamoto zipo, lakini changamoto ni katika hali ya kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo ni changamoto ndogo tu za kawaida. Sasa jinsi ya kuwaelekeza wakulima jinsi ya kujaza zile karatasi au dokumenti za kibenki zaidi. Tunaendelea kuwaelimisha na tuko nao vizuri, tunawaelewesha na wanaendelea kuelewa. Kwa hiyo hamna changamoto. Sema sisi changamoto yetu ni jinsi ya kuweza kuwaboreshea zaidi. Labda hilo tu ni kwamba tunazidi kujifunza kutokana na wateja wetu wanataka nini.